Miezi 4 baada ya wanajeshi wa Israel kuvamia hospitali kubwa zaidi ya Gaza, Al-Shifa, wakidai kuwa ni kificho cha kamandi ya Hamas na kituo cha udhibiti, wamerejea. Jeshi la Israel lilisema lilikuwa na intelijensia halisi kwamba watendaji wa Hamas wamejipanga tena huko. Wapalestina wameiambia BBC kuwa hofu yao ya kunaswa katika vita kali. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba inaonyesha haja kubwa ya mkakati wa kina wa kukabiliana na kundi la wapiganaji wa Kiislamu na mpango wazi juu ya utawala wa baada ya vita Gaza. Jeshi la ulinzi la Israel IDF sasa linadai kuwa limewaua zaidi ya magaidi 140 katika mapigano yanaendelea huko Al-Shifa na kuwatia mbaroni watu 600 wakiwemo makumi ya makamanda wakuu wa Hamas na wengine kutoka Islamic Jihad. Wanajeshi wawili wa Israeli pia wameuawa. Ripoti za Israeli zinaonyesha kuwa katika wiki za hivi karibuni jeshi liligundua kuwa Hamas walianza tena operesheni huko Al-Shifa na kwamba wengine walipeleka familia zao hospitalini. IDF inasema iligundua akiba ya silaha na kiasi kikubwa cha fedha kwenye eneo hilo. Hamas imekanusha kuwa wapiganaji wake walikuwa wamejikita huko na kudai kuwa waliouawa walikuwa wagonjwa, waliojeruhiwa na watu waliokimbia makazi yao. Mashahidi wa Kipalestina wameiambia BBC kwamba milio ya risasi na mashambulizi ya anga ya Israel yamekuwa yakihatarisha wagonjwa, matabibu na mamia ya watu ambao bado hawajajihifadhi katika eneo hilo. Mwandishi wa habari wa eneo hilo amechapisha video ya moshi unaovuka kutoka kwenye jumba hilo. Katika video nyingine ambayo haijathibitishwa inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, makumi ya wanawake wanaonekana wakiwa wamelala kwenye jengo hilo pamoja na watoto wao, huku mmoja akisema, waliwapeleka wanaume wetu mahali pasipojulikana na sasa wanawataka wanawake na watoto kuondoka. Hatujui tunakwenda wapi. Afisa wa IDF anasema kwa kupaza sauti, usiondoke kwenye majengo bila maelekezo. Tunatafuta kuwahamisha raia bila madhara kama tulivyofanya katika hospitali nyingine hapo awali. Tangu Jumatano jioni, mawasiliano yamewekewa vikwazo vikali na hivyo kufanya vigumu kuwasiliana na madaktari wengine katika eneo la tukio. Langu jina ni Diana Masai. Tafadhali endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Mawengi TV kwa kupata taarifa za michezo, siasa na kijamii.